Wa Chamazi, wilaya ya Temeke, Dar es Salaam wamelalamikia shirika la umeme Tanzania TANESCO kwa kile walichodai kufikisha taarifa zisizo za ukweli kwa waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo kuwa wakazi hao wameshalipwa fidia zao ili kupisha mradi wa umeme kutoka Somanga hadi Kinyerezi ambao kwa mwaka wa fedha 2016/17 umetengewa shilingi bilioni 334. Sangu Joseph anatupasha zaidi.
Mujibu wa wakazi hao, makubaliano ya kupisha mradi huo yalifanyika wakati wa serikali ya awamu ya 4, hali ambayo wamedai imewafanya washindwe kuwekeza na kuendeleza maeneo hayo kutokana na kusubiri malipo yao ya fidia. Aidha, wakazi hao wameshangazwa na hotuba iliyosomwa Sospeter Muhongo kwenye bunge la bajeti ambayo imesema TANESCO imeshalipa kiasi cha shilingi bilioni 26 katika wilaya ya Temeke na Ilala, huku wao wakiwa hawajapata fidia yoyote.
Wananchi wangu au wananchi wenzangu mnavyofikiri, kwa sababu mimi nafika, kwa sababu nafikiri labda mimi ndio mfuatiliaji mkubwa. Tunaweka jambo vizuri, tunafika hatima kwamba wananchi wanataka wategemea kulipwa, lakini from nowhere, yani haifanyiki tokea mtu anakuambia kwamba malipo yamesitishwa, tusubiri.
Zetu watu wamekufa, majumba yanatubomokea, watoto tunalala nje, watoto hatujui tunakowapeleka wapi. Mpaka sasa hivi tunazidi kuumwa, hatujui wapi tunapokwenda. Tupeni ardhi zetu basi tuendeleze, tulale, tumechoka. Kama ameshindwa turudishie ardhi zetu. Tatizo nini? Wanatupa adhabu namna hii.
Hatuna mafanikio, hatuna nini. Pa kuchimba choo tunatafuta, pa kulala tunatafuta, nyumba zetu zinabomoka. Tunaongopewa kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Kama wawezi waje basi waturuhusu, na wakituruhusu itawezekana nyumba zishabomoka, miradi yote ishakwisha, tutajengea nini? Tunapotaka kujengea. Mimi nasikitika sana, wanatunyanyasa sana wa ndugu zetu.
Sasa hivi tunakuwa kina Bryson, hatuwezi, miguu yetu mibovu. Kwa hiyo tafadhali, macho hatuoni, wapi tutaenda kulelewa? Uwe mzima au utapokuwa mbovu, mjukuu wako atakuchukua, atakuweka nyumbani kwako, atakulelea mpaka utapofikia umauti wako, utakufa. Leo sina pa kukaa, ataenda kunilelea wapi?
Hata hivyo, Channel 10 imezungumza na uongozi wa TANESCO kitengo cha uwekezaji na umekiri kutowalipa wakazi hao kutokana na utaratibu maalumu wa ulipaji, ambapo umesema malipo ya wakazi hao yapo kwenye awamu ya pili ya ulipaji wa mradi huo uliotengewa shilingi bilioni 30 yatakayoanza mwezi Septemba mwaka huu. Hotuba ya Waziri wa Nishati na Madini bungeni kuhusu mradi huo unaotarajiwa kukamilika Januari 2019 imesema takribani kaya 4,000 zitalipwa fidia ili kupisha mradi huo. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.